Fitness.
This fight is, I think Omar is the one behind the whole thing, and we came from Australia on Sunday. I think it's going to be one of the biggest fights ever happened here, promoted by Emmet Entertainment. This has been prepared since February, so we think it's going to be a great fight. The way in today, we see a lot of massive people here turn up for support. I think I have to also thank Tanzania for the opportunity they gave to us to come here with my daughter for make this fight possible. I think from here on, we're going to put a big fight in this country to be one of the sport capital in Africa. I think we can work together with Omar to make it happen.
The expectation.
Well, according to Omar, the expectation today, we may have about 1,000, 2,000 capacity. So it's going to be a great match, great fight as well. So I think my expectation is very high.
Jina langu ni Omary Kimweri, ni bondia wa zamani, ni bingwa wa WBC Silver World Title. Kwamba nia yangu nataka kuendeleza vijana wenzangu na ndio maana pia nimewaleta watu kutoka Australia ili waje hapa kupromote. Jambo kubwa ambalo nataka ni promote mechi hii ni kutokana na weight ndogo. Weight ndogo hapa Tanzania haipewi sana kipaumbele, lakini tuna mabondia wazuri sana ambao ni weight ndogo. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba ni former world champion WBC Silver World Title. Kwa nataka atokee Mtanzania mwingine awe bingwa wa WBC, either iwe flyweight, bantamweight, featherweight, lightweight, kwa sababu weight ndogo hazichukuliwi sana maanani. Watu kila promoter hapa Tanzania anaangalia weight kubwa. Kwa mimi nimekuja promotion yangu nataka na focus sana kwa weight ndogo ili niwasaidie wenzangu wafike kama nilivyofikia mimi.
Unafikiri kwa nini weight ndogo imekuwa haitiliwi maanani kama unavyosema?
Kwa kweli sijajua. Nadhani mapromota matatizo yao, lakini weight ndogo ndio weight ambayo watu wanaweza kushinda ubingwa wa dunia. Kuna weight kubwa nadhani hapa mna struggle, ndio watacheza ubingwa wa dunia, watashinda tu WBF, sijui IBU, lakini tunataka the real belt, tunataka WBC ije Tanzania, tunataka WBA ije Tanzania, tunataka IBF ije Tanzania, tunataka IBO ije Tanzania. Hiyo ndio mikanda ambayo inaeleweka kidunia, lakini mikanda mingine hii inakuwa haijulikani sana kimataifa. Ndio ni ubingwa, lakini ukiwa bingwa wa WBC ndio unaona unakuwa the man. Kwa hiyo WBC is the best title, WBA is the best title, IBF is the best title. Ukiangalia maboksa wengi wa ubingwa wa dunia, ukimwangalia Mayweather, ukimwangalia kila bondia bora America or everyone in the world wameshinda WBC.
Sawa. Tuambie asilimia ngapi maandalizi yamekamilika kuelekea mapambano ya kesho?
Maandalizi, I cannot say 100% but maandalizi ni mazuri kwenye asilimia 90 kwa sababu tulipata short time tu. Yeah, na kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kidogo inakuwa ngumu, na leo vile vile kuna mechi ya Simba, lakini tunaomba Mungu inshallah, sisi ni yetu ni kusupport mabondia. Kwa hiyo it doesn't matter what happened today, tutakuja tena, tutarudi tena tusupport, nitaleta more sponsor hapa Australia na more promoter waje kuongeza katika nchi yetu.
Mapambano yataanza saa ngapi na kiingilio?
Mapambano yataanza saa 11 tunaanza Facebook iko saa 11 na kiingilio inakuwa general 10,000 na VIP itakuwa 30,000.
It's going to be a really good fight and I can't wait to see it.
Oh, thank you very much. Thank you.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.